Niko na mama zangu hapa, Mariam Kitosi pamoja na mamangu Riyama Ally. Shikamoni.
Marhaba.
Mnaendeleaje?
Alhamdulillah.
Hongereni kwanza kwa kipindi bora ambacho mko na DC. Naona kipindi kimechangamka kweli kweli.
Mashallah.
Okay. Nianze na mamangu Mariam. Vipi, unajisikiaje kuwepo Crown?
Najisikia vizuri, iko wazi, najisikia vizuri.
Na kipindi ambacho sasa hivi mnakiendesha kwa upande wako unaonaje?
Kipindi kina mapokezi mazuri na makubwa, tunasikilizwa sana, tumepokelewa kwa ukubwa sana, kwa hiyo tuna furaha kubwa. Crown Media imekuwa moja kati ya media kubwa sana hapa Tanzania, mapokezi yake yamekuwa makubwa. Kwa hiyo hata kitu chochote ambacho kinakuja kama hiki kipindi kipya cha Jirani, mapokezi pia yamekuwa makubwa kama vile ambavyo media yetu imepokelewa kwa ukubwa.
Okay.
Yes.
Naamini moja ya maswali ambayo Watanzania wengi watakuwa wanajiuliza ni mnawezaje labda kufanya kipindi na Mwijaku, maana anafahamika kwamba ni mtu wa heka heka nyingi.
Mwijaku hizo shamra shamra zake akiwa nje ya kazi, akiwa kwenye kazi anakuwa ni Mwijaku mwingine. Tukikaa kwenye vikao vyetu vya kazi, baada au kabla ya kazi huwa lazima tukae kwenye vikao. Tunazungumza kama watu ambao tuko kazini. Tutapanga mipango ya kipindi pamoja, tutashirikiana kupeana mawazo, atatoa ideas. Tuna group letu la kazi kwa ajili ya Jirani. Ina maana tunashirikiana kule, tunazungumza kwa pamoja. Kwa hiyo Mwijaku vile anavyoonekana kwenye mtandao na ukija kwenye uhalisia wa kazi ni watu wawili tofauti. Tukiwa kwenye kazi, yani tuko kazini, kila mtu anajua jukumu lake, tunashirikiana, tunapanga pamoja na kazi inapigika pamoja. Na ndio maana kipindi kimeanza tu, lakini unaona ubora ambao unatoka kwa sababu ya userious wa watu ambao tuliopo. Tukiwa kwenye kazi ni kazi.
Mamangu Riyama, hongera sana kwa sababu umefanya vizuri sana kwenye filamu. Nimeanza kutazama muda sana na hadi sasa Alikiba amekuamini, ameona unafaa kuchukua mic ya Crown. Natamani uniambie, kwa mara ya kwanza unapigiwa simu kwamba dada au mama, kuna sehemu hapa tunaona inakufaa, tunataka uwe mtangazaji. Ulipokeaje?
Ni kama mtu anapopigiwa simu ameshinda jackpot. Alipokea kwa furaha sana. Sana sana sana.
Lakini ikukujia akilini kwamba sasa sawa, ni simu ya deal, pesa imeingia sawa, lakini kweli mimi nitaweza? Ukujiuliza hivi.
Hilo nimejiuliza. Na kingine kiukweli sikuwahi kuwa na ndoto ya kuja kuwa mshereheshaji kwenye kipindi. Maana mimi sio mtangazaji. Lakini mimi ni mshereheshaji wa kipindi. Bi Mariam hapa ni mtangazaji. Lakini kiukweli kabisa ukipewa nafasi nyingine inabidi uitumie. Mimi kwangu hii pia ni uwanja mwingine. Jifunze zaidi kuliko kujua.
Okay. Hivi jina la kipindi kiitwa Jirani, nani alitoa hii?
Jirani.
Familia yetu ya Crown ni kubwa, na nyuma ya Riyama, Mariam, Mwijaku na watu wengine wanaonekana, kuna watu nyuma ambao wanachapa kazi kweli kweli. Kwa hiyo tukikaa kama lile jopo la familia ya Crown, ndo hapo sasa mambo mazuri yanapopikwa, majina mazuri, content nzuri na kila kitu ambacho mnakisikia. Kwa hiyo kuna timu kubwa sana ambayo iko nyuma yetu ambayo inatengeneza huu mpango kazi ambao nyewe mnauona.
Okay.
Yeah.
Riyama, siku ile ulitambulishwa na Ali hapa hapa, akawapea kofia na nini kila kitu. Hivi Ali ndo alikupigia simu akakwambia dada, kuna umuhimu wa wewe kuwepo Crown?
Hapana. Aliyempigia Mariam ndo alonipigia mimi, aliyempigia Mwijaku ndo alonipigia mimi. Yaani yule mtu ambaye yani kwenye kampuni anapigia simu wafanyakazi ambao wanahitaji kuajiriwa kwenye kampuni, ndo mimi amenipigia simu.
Natamani waambie Watanzania ni chaguo sahihi lililofanyika kukuchukua na kukuweka kwenye kipindi cha Jirani.
Ni
Ni chaguo sahihi kwa upande wako na nalohisi kwamba Crown kukuchoose wewe.
mimi naomba niwaachie wao. Alafu baada ya muda mfupi watasema. Mimi naomba niwaachie wao kwa sababu mimi siku zote toka nimeanza kazi yangu ya uigizaji ninapenda zaidi mtu kunizungumzia kwa kazi, lakini sio mimi kujizungumzia kwa kazi, kwa sababu kazi yangu ndio inaniletea mimi mashabiki. Kwa hiyo pengine nitakuja kufanya kitu ambacho hakitawapendeza. Kwa hiyo sitaki kuwatia maneno mdomoni. Na wapa ruksa wao, wasikilizaji wetu, mashabiki zangu wote waje kusema kwamba kweli bwana dada Riyama kakabidhiwa kijiti, basi maana mbio za vijiti si unajua wakati mwingine wa mbele anaweza kuwa nyuma, nyuma akawa mbele, ni mchezo tu wa kugeuka.
Geuka, mwenye kijiti ndio huyo huyo atakayekuwa mbele. Ushafahamu?
Usiku ambao natambulishwa hapa, nilipokuwa napitia page ya Crown pamoja na page zingine ambazo zilikupost. Moja ya vitu comment nyingi ambazo niliona ilikuwa kwamba Dida akapata kiboko yake. Niliona sana hizo comment. Hivi unadhani kuna umuhimu sasa hivi wa kuanza kukufananisha na mtu mwingine labda?
Sio muhimu tu. Kwanza tujifunze kitu, kuheshimu. Mimi pia napenda kuheshimiwa, kwa hiyo napenda kuheshimu wenzangu. Leo hii akitokea mtu aseme bwana we, kuna msanii hapa, yani ni mkali wewe, yani sijui vimekwenda vimerudi, yani unamvunja mtu moyo kwa kitu ambacho amekifanya. Ni sasa na leo hata Mariam sio Dida, uniambia ni wewe na Mariam, ni kumkosea heshima Mariam au kumkosea heshima Dida. Huwezi kunishindanisha na mtu ambaye ni fani yake. Yule na Mariam hawa wamekuwa tuseme kama ni watu ambao wamechonga barabara. Nikisema yule na Mariam kwa sababu wote ni watangazaji, mimi ni mshereheshaji. Kwa hiyo watu waliochonga barabara alafu nyinyi mnapita ni watu wa kuwaheshimu, sio wa kuwadharau. Kwa hiyo mimi sio yeye, sitaki kufananishwa na mtu yoyote ambaye amenitangulia kwenye hii game, kwa sababu nisije kukosa nafasi ya pengine hata kupewa neno ambalo litanifaa. Manake mtu akikupa neno linaishi milele, pesa unatumia zinakwisha.
Okay. Neno moja kwa Tanzania.
Liko upande upi sasa?
Kwa upande wa kazi. Kwa upande wa kazi.
Maana mimi nina mengi.
Sasa yote kama unajisikia kuyatoa yote wewe hapo.
Uongo. Mimi nina mengi bwana, ila samaki nina maji mdomoni. Kwa hiyo kwa kuwa umetaka moja, haya lipi hilo? Niwaeleze nini kuhusu kazi yangu, kuhusu kipi hicho yani?
Wategemee nini labda kupitia kipindi hichi cha Jirani?
Mashallah, tuombee uhai, watuombee uzima. Yaani wategemee mambo mazuri, wategemee surprise nyingi, wategemee vitu vingi. Niko na mtaalamu wangu hapa. Akikamata mashine mwenyewe anambia, ndugu yangu, unanishawishi, itabidi yani na mimi niende skuli. Zanzibar tunasema skuli au mabanda, niende shule kaongeze ujuzi na mimi
Ongeze ujuzi kidogo.
Okay.
nije kukaa pale kabi mom kamate mashine.
Okay, neno lako nimelipata, natamani kupata neno la mama yangu Mariam na yeye anasemaje?
Na wasikose kutusikiliza. Crown FM 92.1 kabisa kabisa ndani ya Zanzibar.
Sawa sawa.
Mla ndege, mambo ya Mwembe Tanga, pambe tu. Kachori kidogo, kababu kidogo, katlesi kidogo, basi mambo yanakuwa wawa.
Sasa
Ukiweka na chutney inakuwa chutney haste haste patne patne.
Neno moja kwako.
si tumepewa kazi, saizi tunakwenda kufanya kazi. Kwa hiyo watupe usikivu wao na watufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii.
Yeah.
Tunawakaribisha wawe majirani zetu wazuri, watusikilize, tuwape kile ambacho tumewaandalia na hatutawaangusha.
Asante sana mama zangu.
Asante.
Karibu sana Chakula Test babu.
Asante.
Karibuni sana Chakula Test. Chakula kama hakina ladha si chakula, ila usiongeze chumvi, tatia watu safura.